Allahu minna wa minkum. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa hii kutoa moja ni angalizo na pili ni tangazo ambalo ni muhimu sana. Nachukua fursa hii ndugu zangu katika imani, kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye pamoja na misukosuko tuliyoipata katika maandalizi ya sikukuu hii ya Idi kuwawezesha ndugu Waislamu kuweza kufanya ibada yao leo hapa. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kutekeleza ibada hii ya swala ya Idi kwa njia ya utulivu na amani, kwani masiku yaliyopita yalikuwa na msukosuko mkubwa sana katika upatikanaji wa kiwanja hiki. Kwa ufupi, ningependa kuwapa historia fupi ya upatikanaji wa kiwanja hiki. Kiwanja hiki huko nyuma, miaka ya tisini tisini, ilikuwa tunaomba kibali cha kuswali hapa, lakini kwa sababu swala yetu ya Idi ilikuwa inaambatana na miandamo ya miezi ya kimataifa, kuna baadhi ya Waislamu wengine wakiwa ni viongozi wa dini walitufanyia fitna kubwa sana ya kutuwezesha sisi au kutufanya sisi tusitekeleze ibada yetu hii. Bali ilifikia wakati mara nyingine tunapata kibali kutoka serikalini kupitia halmashauri, wakati huo ilikuwa ni manispaa, lakini endapo mfano kibali ni kesho ndio Idi, basi leo jioni tunakuja kunyang'anywa kile kibali, tunaambiwa hakuna Idi hapa, hakuna swala. Ni nini? Ni kwamba kuna watu walikuwa wakipeleka fitna kule ili sisi tusitekeleze ibada hii hapa uwanjani. Na nyinyi mnajua, twasema lillahi alhamdu, hii swala ya Idi ilisuniwa hasa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iswaliwe katika viwanja vya wazi. Na alhamdulillah vijana wa sunna ndio walikuwa wa mwanzo hapa mjini kutekeleza sunna hii ya kuswali Idi viwanjani. Lakini hili kwa upande mwingine lilikuwa ni kero kubwa sana kwa baadhi ya Waislamu ambao walikuwa wanachukia juhudi zote zinazofanywa na vijana wa Answari, kwa kuona kwamba ni watu wanakuja kuwazindua Waislamu, kuwarejesha katika njia ambayo ni sahihi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu akajalia kutokana na ukweli tuliokuwa nao na thabati tuliokuwa nayo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akatunusuru. Tulishawahi kutolewa matangazo na kiongozi mkuu wa serikali baada ya kupelekewa fitna kwamba haturuhusiwi kuswali Idi ila iliyotangazwa na BAKWATA, jambo ambalo lilitunyongesha, tukaweza kufanya hatua ya malalamiko mpaka tukafikia hatua ya kupewa ruhusa ya jumla kwamba kuanzia sasa mnaweza mkafanya ibada vile mnavyotaka. Na hasa ukizingatia katiba ya nchi ilikuwa inaturuhusu sisi kama raia wa nchi hii kutekeleza ibada vile tunavyotaka sisi, maadamu hatuvunji sheria za nchi wala uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tulikuwa tumeruhusiwa. Na kadri siku zinavyokwenda, na nyinyi mnashuhudia kwamba swala la kuswali viwanjani na kuswali kwa kulingana na mwezi wa kimataifa, Waislamu hasa vijana wanazidi kulifahamu, na matokeo yake ndio haya mnayoona hivi sasa kwamba huu uwanja umekuwa ni mdogo sana. Sasa nini kilichotokea katika Idi iliyopita ambayo ni Eidul Fitri? Ni kwamba tulipewa kibali, na kwa utaratibu ilikuwa uongozi wa soko au gulio hapa ulikuwa ukishirikiana huko nyuma na kamati ya maandalizi, kwa maana ikifika Kwamba Idi kama leo, basi jana yake vile vibandabanda vilivyojengwa ambavyo vinaweza vikawa ni kikwazo kwa watu kuswali vinaondolewa. Halafu sisi kama hivi mnavyoona tushamaliza shughuli zote hivi sasa, watu wanaendelea na shughuli zao za kutafuta riziki. Lakini hii Idi iliyopita tulipata tabu sana, kwa sababu uongozi mpya wa Gulio ulikuwa unachukia sisi kufanya ibada hapa kwa madai ya kwamba tunawavunjia riziki, jambo ambalo tunafanya kwa masaa matatu. Kwa hiyo tulivyopata tabu safari ile, tuliona ni vyema tuandike barua mapema kwa uongozi wa serikali kupitia ofisi ya mkurugenzi kumtolea malalamiko yetu. Tuliomba kibali na tukaomba kwamba angalau serikali ichukue hatua ya kuzuia vurugu ambazo zingeweza kutokea endapo kutakuwa na mabishano baina ya waumini wanaoswali au kamati pamoja na uongozi wa soko. Tuliandika barua mapema. Tunashukuru ofisi ya mkurugenzi ilikusudia tukae pamoja na viongozi wa soko, akiwepo afisa biashara, afisa utamaduni na baadhi ya viongozi wa serikali, katibu tarafa pamoja na wenyeviti wa. Nikiwa na mimi nimehudhuria kikao hicho, kilikuwa majuzi, kabla ya juzi. Tulifanya kikao hapa kwenye mti hapa. Ikawa ni mzozo kwamba kiwanja hiki kwa asilimia theluthi mbili kimeshaliwa na wafanyabiashara, kiasi ambacho eneo lilokuwepo lingeweza kusababisha msongamano mkubwa sana. Kwa hiyo tukaomba kwamba tupewe nafasi angalau vibanda vya mbele mbele hapa mpaka kwenye ile njia ya kuingilia viondolewe kwa muda, hasa kwamba jana ilikuwa mfano ndio siku ya Jumamosi, siku ya Gulio, angalau ikifika kwenye swala ya magharibi, basi iwe watu wameshaondoa vibanda vyao na bidhaa zao. Kwa kweli kikao kilikuwa kigumu. Yaani tulikaa hapa kwenye uwanja kwa ajili ya mapatano kuanzia saa 5 mpaka kwenye saa 9 kasoro. Ubishani, uongozi wa soko umekataa katakata kuweza kusogeza mabanda yale. Mwisho akatokea mama mmoja ambaye asemekana alikuwa mwenyekiti wa soko zamani, akaleta neno la hikma kwamba bwana, basi angalau muondoe ondoe baadhi ya sehemu, haidhuru mbaki mpaka kwenye goli kule. Lakini pamoja na hayo pia uongozi ulikataa katakata. Na cha kusikitisha kwamba uongozi kwa asilimia kubwa ni Waislamu. Kila tulivyozungumza, jamani, kama ni riziki, sisi hatujawavunjia riziki yenu, ni swala la ibada. Halafu hiki kiwanja asili yake ni kwa ajili ya matumizi ya jamii. Wafanyi biashara wamekuja kuruhusiwa baadaye sana. Hapa ilikuwa mtu akiwa na shughuli za kidini bila kuzingatia ni dini gani, anapewa nafasi, anafanya shughuli zake hapa. Shughuli za wanasiasa wanapewa nafasi, shughuli zozote zile za kiserikali, ma NGO wanafanya shughuli zao hapa. Tena wanapewa nafasi nzuri kabisa, wanafanya shughuli zao. Tunaona vibanda vinajengwa hapa vya maonyesho, hakuwa na tatizo. Lakini kwa nini ikiwa sisi Waislamu tunataka kufanya haya majambo, kuna namna ya kukwaza? Kwa kweli kikao kile kilihudhuriwa na afisa biashara. Afisa biashara akasema, jamani, mimi nimeagizwa na mkurugenzi kwamba vijana wa Answari wapewe nafasi ya uwanja kuanzia goli hadi goli, na hili ni agizo. Pamoja na agizo hili la serikali, kwa sababu mkurugenzi ni kiongozi wa serikali, lakini pia watu waligoma. Yule afisa wa biashara akasema, mimi nitakwenda kufikisha ujumbe huko, kwa hiyo hili mjue kwamba ni agizo. Afisa biashara kapeleka kweli ujumbe. Mimi jioni akanipigia simu akasema kwamba uongozi wa serikali Umekubaliana na nyinyi na yale mapendekezo aliyoyatoa yule dada ambaye alikuwa mwenyekiti kwamba angalau mwachiwe sehemu na baadhi ya sehemu mwachie wao. Ikawa nyoyo zetu zimetulia. Sasa nini kilichoendelea kutokea sasa ni kwamba jana uongozi wa serikali wa halmashauri pamoja na mkuu wa wilaya walifanya kikao, wakaamua kwamba waje hapa kuja kuzungumza tena na viongozi wa biashara ili kuhakikisha hii leo hili jambo litakwenda vizuri kabisa. Kweli wale viongozi wa biashara hapa wakadai kwamba sisi tumekubaliana na serikali, mambo yatakuwa mazuri na nini, na sisi tutawaambia watu waondoe biashara zao kwa sehemu kubwa. Sasa vijana niliwaambia wenye kamati ambao kwa hakika Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, juhudi wameifanya mpaka jana kwenye saa 6 za usiku, ni kwamba uongozi wa soko pamoja na baadhi ya wafanyabiashara waliendelea kukaidi mpaka jana, mpaka usiku. Kwa hiyo hali ilikuwa nzito, ilibidi sasa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na mkuu wa wilaya kuwaita kamati huku makao polisi wa Chumbageni kwenda kudiskasi ili hili jambo leo ikiamkwa asubuhi litakuwa limeisha. Wakaitwa tena, inasemekana na viongozi wa soko. Viongozi wa soko wakawa wameng'ang'ania tena na misimamo yao, lakini hali ikapelekea sasa mkuu wa mkoa aitwe ili kuja kulitatua hili. Vijana taarifa wanaonipa ni kwamba mkuu wa mkoa jazaallah khaira, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, alikuja akaona hii hali ilivyo na jinsi vijana wa Answari wanavyotaka kudhalilishwa na uongozi wa soko. Kwa hiyo akatoa agizo na kuamrisha vyombo vya usalama, yani polisi, kwamba wahakikishe kwamba mabanda haya yaliyokuwa yamevunjwa hivi sasa mnayoona yako na vyombo vyake yameamrishwa yaondolewe haraka. Halafu yakishaondolewa ni marufuku kuyarudisha tena. Ubaki huu ni uwanja ambao kama utakuja kutumiwa na wafanyi biashara, basi wao sio wenye matumizi ya msingi hapa. Kwa hiyo hii hali mnayoiona leo ni juhudi aliyoifanya mkuu wa mkoa hatimaye. Kwa hiyo nachukua fursa hii mimi kumpongeza yeye pamoja na uongozi mzima wa serikali ikiwepo halmashauri pamoja na vyombo vya usalama kuweza kusaidia kupatikana swala hii ya Idi kwa njia ya salama. Nasema kwamba Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri mkuu wetu wa mkoa ambaye ni mpya, kaja amegundua kweli kuna haja kubwa ya Waislamu kama watu kama raia wa nchi hii, nao pia watekeleze ibada yao, hasa kwa kuzingatia kwamba katiba ya nchi hii imewaruhusu raia wote kufanya ibada kwa uhuru na majukumu ya serikali kuwalinda. Ndio maana leo mnaona kuna defender iko pale kwamba endapo kutatokea hali yoyote isiyokuwa ya amani au hali ya uvunjifu wa amani, basi wadhibiti. Lakini alhamdulillah, sisi kama ilivyo kawaida miaka yote tunaswali hapa kwa amani, hatujafanya vurugu za aina yote wala kuhamasisha aina yote ya fujo. Kwa hiyo hili ni jambo nasema, napenda kutoa kwa niaba ya taasisi shukurani kubwa sana na kariri kwa mkuu wa mkoa wetu wa Tanga, mkuu wetu wa wilaya pamoja na halmashauri ikiwa ikiongozwa kwa upande wa utoaji wa vibali na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji. Hilo la kwanza ndugu zangu. La pili ni lile tangazo ambalo mmekuwa mnatangaziwa yapata mwezi uliopita kwamba Mungu akijalia salama tarehe 28, 29 na 30 ya mwezi huu ambao ndio mwisho wa mwezi huu, Kutakuwa na kongamano kubwa mno ambalo limehesabiwa ni kongamano la Afrika Mashariki lililoandaliwa na kamati maalumu ya makongamano ya Afrika Mashariki ikishirikiana pamoja na taasisi ya vijana wa Answar. Ndani ya kongamano hilo ambalo litakuwa la siku tatu, kutakuwa na shughuli za kidini, na nikisema shughuli za kidini hasa ni mawaidha mbalimbali yatatolewa na mashehe wetu kutoka Afrika Mashariki, wakiwemo mashehe wa hapa Tanzania pamoja na Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kwa hiyo bila shaka kwa mada zilizopangwa tunataraji kwamba siku tatu hizi Waislamu watafaidika mno. Wapi litafanyika ili kongamano? Ni katika viwanja au kiwanja cha shule ya sekondari ya Usagara. Na ndani ya shughuli zitakazofanyika siku tatu, pia kamati imeandaa fursa za kibiashara kwa hasa wenyeji wa Tanga. Kutakuwa na vijibanda vidogodogo vilivyojengwa pembeni mwa uwanja ule kwa ajili ya kutoa huduma za biashara halali, kama ni huduma za chakula au pengine bidhaa za aina yote zile, nguo au vitu vyovyote ambavyo vya halali vimetolewa fursa kwa wale ambao ni wafanyabiashara, wanaweza wakachukua hii fursa kwa ajili ya kufanya hiyo biashara. Nani wasiliana naye? Ameteuliwa naibu mudiri wa Markaz Al-Ansar Sheikh Ali Nasr. Yeye ndio anatakiwa afanye mawasiliano na hawa wajumbe ambao wanataka au watu ambao wanataka kufanya biashara, wasiliana naye, basi watawekewa sehemu zao za kufanya hii biashara. Kwa hakika hii ni fursa adhimu kwa wenyeji wa Tanga, kwamba utakuwa umekosa faida kubwa kama huna sababu ya kuikosa kwa muda wa siku tatu hizi kuacha kuhudhuria. Kubwa ni kwamba tutajiwa na wageni, na bila shaka huu mji utachangamka sana kwa upande wa wageni. Na ninachoombeni ndugu zangu wakazi wa mji wa Tanga Waislamu, kwamba tukumbuke kwamba hawa wageni wana haki zao kwa sheria, tunatakiwa tuwahudumie kwa kula, kunywa na malazi. Unaona? Kwa hiyo hili nasema ni shime kwa ndugu zetu Waislamu popote walipo kuweza kuchangia uwezekano huu wa hili jambo, tukio kubwa kama hili kufanyika na kuweza kufanyika kwa njia nzuri ambapo tutakuwa tumefaidika sote Waislamu, na vile vile watakaotusaidia sana kunukuu haya mambo ni vyombo vikubwa vya habari ambavyo vya Waislamu vitahudhuria katika mihadhara hii, watanukuu kila jambo ambalo linafanyika, na bila shaka ulimwengu mzima utafaidika katika siku hizo. Kwa hiyo kwa haya machache nawatakieni kila la kheri. Tunakabiliwa na ibada ya kuchinja wanyama. Mwenyezi Mungu atakabalie sote. Aqulu qauli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.